Ninachoweza kusema kwa vijana ni kwamba kila kitu tunachofanya tufanye kwa kiasi. Iwe ni katika kutafuta mali, tufanye kwa kiasi. Iwe ni katika kutumia, tufanye kwa kiasi. Kwa sababu tusipofanya kwa kiasi tunamkosea Mwenyezi Mungu. Vijana ni kweli wana ambitious, wako very ambitious, lakini ninawashauri kuwa ambitious with responsibility, responsibly kwa kila wanachokifanya. Kutunza mazingira ni jambo la msingi sana. Tunaweza tukaliona kwamba ni kitu cha kupita leo, lakini madhara yake yatatuathiri sisi na vizazi vijazo. Na kinachoumiza zaidi ni kwamba wanaopata madhara makubwa ya uharibifu wa mazingira ni wale ambao kwa bahati mbaya wamesukumizwa pembezoni. Hawahusiki na destruction ya mazingira, lakini wao ndio wanaoathirika zaidi. Kumbe kila mmoja ajitathmini, iwe ni kijana, iwe ni mtoto, iwe ni mtu mzima. Elimu hii iwe ni elimu endelevu, kwamba kadiri ambavyo tumekuwa tukiweka msisitizo kwenye swala la kuwafundisha watoto namna ya kusali, mimi kama mama naomba tuongeze hatua moja, tusisitize mafundisho ya utunzaji wa mazingira. Na ninapozungumzia utunzaji wa mazingira ni pamoja hata na uhifadhi wa taka, kwa sababu katika mazingira yetu tunazalisha taka za kila aina, na kwa bahati mbaya sana hatuna desturi sisi wa Afrika wa Tanzania wa kuwa na jinsi ya kuchakata na kuzitenga taka katika makundi. Ni kitu chepesi sana ambacho tunaweza kufanya. Tukiweza kuwaelekeza watoto, wanasema watoto kama vitabu, kwa sababu akili yao inanasa. Kila tutakachomwelekeza mtoto ni rahisi sana kukishika na kukiimplement.
Naam, kwa kifupi tu sana, kwa sababu tumekuwa na Rais wa Jamhuri ya Tanzania hapa siku ya leo, kama mwananchi, kama Mkristo, basi upe ushauri serikali zote ambazo AMECEA imejiunga nazo wataweza kushikilia pendekezo la fungamano hili na kuweza kuweka katika ajenda zao kuu hali ya kuhifadhi mazingira.
Kwanza umetaja rais, ninajisikia fahari kwamba ni mwanamke. Lakini mama ametuambia anasubiri mapendekezo ya mababa zetu ili yaingizwe kwenye sera za taifa. Ni maamuzi makubwa sana. Ni maamuzi makubwa sana. Kwa hatua hiyo tu inatutia moyo au inawatia moyo hata mababa zetu wa kiroho wanaoshiriki mkutano huu wa AMECEA kwamba yale ambayo watatoka nayo kama maazimio, utekelezaji wake utabebwa na sura ya nchi. Hawatatoka nayo hapa yakaenda tu kutekelezwa na kanisa. Kanisa litakuwa kipaumbele kwenye kufanya utekelezaji, lakini mama ametuahidi kwamba amekuja na rais na waziri wa mazingira. Nia ni nini? Kwamba yale yatakayotoka hapa ayapokee, na anapotengeneza sera basi zile sera ziakisi yale maazimio ambayo mababa zetu wa kiroho wametoka nayo. Na tunachokiomba ni kwamba wakifika kwenye nchi wanazokwenda, basi utekelezaji isiwe kwamba tumemaliza kazi funika kombe mwanaharamu apite. Tukafanyie utekelezaji na tutaona matunda yake.
Naam, shukrani sana mam, na tunakutakia kila laheri katika kongamano hili.
Asante sana. Niendelee kuwashukuru sana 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 vyombo vyetu vya kanisa, hasa Radio Maria kwa kuwa pamoja nasi. Naamini tutaendelea kutembea pamoja kuelekea kwenye jubilei yetu ya miaka 50.
Amina.
Asante sana.